Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Ya Rabbi inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaa min kulli da, walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama, twarudi katika kipindi chetu Al-Ikhtilafu Rahma. Na maana ya Al-Ikhtilafu Rahma ni kutofautiana ama kukhtalifiana kwa wanavyoni ni rahma kwetu sisi, na wala haimaanishi kukhtalifiana kwa wanavyoni kwamba wapingana mwanachuoni na mwanachuoni mwingine, la, bali wote wako ala hudan min rabbihim, wako katika uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wote wako katika sawa, kwa sababu dini imewaruhusu wajitahidi na katika sheria ya Kiislamu. Na ndiyo baadhi ya wanavyoni walikuwa wakichukia kusikia mtu akisema kwamba ikhtalafa alulama, wamekhtalifiana wanavyoni. Mmoja wao ni Sufyan Thauri, mmoja katika wanavyoni wakubwa, alikuwa akisema la taqulu ikhtalafu alulama bal qulu wasaa alulama. Alikuwa akisema musiseme ikhtalafa alulama, wamekhtalifiana wanavyoni, la, bali semeni wasaa alulama, yani wanavyoni wamesahilisha mambo. Nao ni kweli kutofautiana kwa wanavyoni ni kusahilisha, kwa sababu utakuta rai ambayo kwamba ni tashdid, na katika masala kama hayo hayo utakuta rai ambayo kwamba ni takhfif. Kwa hivyo yule ambaye kwamba ni mushaddid atachukua rai ambayo kwamba imekuwa tashdid, na yule ambaye kwamba atakawepesi atachukua rai ambayo kwamba ni takhfif. Kwa hivyo ndo asema wasaa alulama, kwamba wamesahilisha wanavyoni katika masala yoyote ambayo kwamba ni masala ya kidini. Tukiwa katika majlis fiqhi, hiki ni kikao cha fiqhi, na kama ninavyowaambia kwamba fiqhi ni ufahamu wa mwanachuoni, na mwanachuoni sio mmoja, wanavyuoni ni wengi. Kwa hivyo utakuta ufahamu wa huyu na wa huyu ni tofauti, na mwanachuoni hutoa hukumu yake, na kutoa hukumu yake ni kwamba ile ni ijtihadi yake. Kwa hivyo anapotoa hukumu mwanachuoni, wewe huna haki ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aloharamisha hilo jambo ama alohalalisha hili jambo. La, ni haki yako umtaje yule mwanachuoni. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha na jambo kama hili wakati alipomwambia yule sahaba, wa idha hasarta ahla alhisni faaraduka an tunzilahum ala hukmi llah fala tunzilhum ala hukmi llah walakin anzilhum ala hukmika fa innaka la tadri atusibu hukma Allahi fihim am la. Kwenye ile hadithi rawahu Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia sahaba ambaye kwamba ni kiongozi wa jeshi, akaambiwa utakapoambiwa utoe hukumu ya Mwenyezi Mungu, basi usiseme kwamba hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu ikiwa ni ijtihadi yako wewe. Sema hii ni ijtihadi yangu mimi, ama ni ijtihadi ya fulani, lakini usiseme ni hukumu ya Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa ni ijtihadi yako wewe. Fa innaka la tadri atusibu hukma Allahi fihim am la, wewe hujui kwamba umepata ile hukumu ya Mwenyezi Mungu ama umekosa. Kwa hivyo usimsingizie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ijtihadi kama ni yako, sema hii ni yangu. Kwa hivyo hii ni tahadhari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi na kwa kila daia. Na mwanachuoni hutoa, kila mwanachuoni hutoa rai yake. Anapotoa rai yake husema mimi naona hili jambo ni haramu na hizi ni dalili zangu. Na mwanachuoni mwingine naye kwenye masala yale yale naye husema mimi naona hili jambo ni haramu ama ni halali na hizi ni dalili zangu.
Kwa hivyo mwanachuoni hasemi kwamba hii rai yangu ni sahihi 100%, la, asema hii ni rai yangu, maoni yangu. Kwa hivyo huyu ni mwanachuoni alosema ni haram na huyu ni mwanachuoni alosema ni halali, na wote wako sawa. Sawabun yahtamil khatwa au khata yahtamil sawab, yani kuna ihtimali amepata kwenye ile ijtihadi yake, ama kuna ihtimali amekosa kwenye ile ijtihadi yake. Na wewe unaisikia rai kama hizo, nawe uko na masulia kuangalia ile hukumu ambayo kwamba ilonasibiana na wewe. Tuingie katika mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo ni mada muhimu, na mada yenyewe ni je, mwanamume yuafaa kuvaa pete ya dhahabu? Hiyo ndio mada yetu ya leo, na swali kama hili nalipeleka kwa wanavyuoni wetu ambao ni wanavyuoni tunaowategemea, na ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati aliposema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanavyuoni. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema muulizeni mwanachuoni, la, waulizeni wanavyuoni, in kuntum la ta'lamun, ikiwa hamujui. Kwa hivyo na sisi twawauliza wanavyuoni swala kama hili, twakuta kwamba wanavyuoni wametofautiana, wamekhtalifiana katika masala kama haya. Kwa hivyo twaona inapokuwa wamekhtalifiana wanavyuoni katika masala kadhaa, kwa hivyo wasaa alulama, wamesahilisha haya mambo wanavyuoni. Rai ya kwanza ni rai ambayo kwamba ya jamhurul fuqaha, yani idadi percentage kubwa ya wanavyuoni wao wasema kwamba mwanamume kuvaa pete ya dhahabu ni haramu, hafai mwanamume kuvaa pete ya dhahabu, iwe ni kidogo, iwe ni nyingi, iwe ni aina yoyote, mwanamume hafai kuvaa pete ya dhahabu. Nani walosema maneno kama haya? Jamhurul fuqaha. Kwa hivyo usije ukasimama mbele ya watu ukasema kwamba Uislamu umesema kwamba ni haramu mwanamume kuvaa pete. Masala wanavyuoni wametofautiana, vipi usingizie Uislamu? Kwa hivyo ni lazima useme ni jamhurul fuqaha ndio walosema kwamba ni haramu mwanamume kuvaa pete ya dhahabu, na dalili yao ni hadithi ambayo kwamba rawahu Abu Daud an Ali ibn Abi Talib. Hadithi yenyewe Ali ibn Abi Talib atuambia anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akhadha hariran faja'alahu fi yaminihi wa akhadha dhahaban faja'alahu fi shimalihi thumma qala hadhaini haramun ala dhukuri ummati. Hadithi yenyewe Saidina Ali atuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua hariri akaishika mkono wa kulia, kisha akachukua na dhahabu akaishika mkono wa kushoto, kisha akasema hivi vitu viwili ni haramu kwa wanaume wa ummati wangu. Hii ni dalili ya jamhurul fuqaha iliyowapelekea mpaka wakasema kwamba mwanamume hafai kuvaa dhahabu kulingana na hadithi kama hii. Kwa hivyo hii ni rai ya nani? Rai ya jamhurul fuqaha. Rai ya pili ya kutoka chuo cha Abu Hanifa. Rai ya kutoka chuo cha Abu Hanifa, wao wasema mwanamume yuafaa kuvaa dhahabu ikiwa ni kidogo. Na kidogo hawakusema ni kiwango gani, wasema ikiwa ni kidogo mwanamume yuafaa kuvaa dhahabu, yaani pete ya dhahabu mwanamume yuafaa kuvaa. Nani alosema maneno haya? Ni chuo cha Abu Hanifa. Usiseme kwamba Uislamu ndio umesema hivyo, la, bali sema chuo cha Abu Hanifa, wao raia wasema mwanamume yuafaa kuvaa pete ya dhahabu, mwanamume yuafaa kutumia pete kimapambo ikiwa ni kidogo.
Na baadhi ya wanavyuoni wasema kwamba ni makruhu mwanamume kutumia dhahabu, na makruhu yenyewe ni karaha tanzihia. Nini maana ya karaha tanzihia? Unaposikia makruhu karaha tanzihia, maana yake nini? Maana yake ni kwamba maana ya karaha tanzihia ni baidan ani tahrim wa qariban ani ibaha. Unaposikia kitu hiki ni makruhu karaha tanzihia, maana ya karaha tanzihia maana yake ni kwamba kitu kama kile baidan ani tahrim ni mbali ya haramu, yani kiko mbali na uharamu, yani si haramu, kiko mbali na uharamu. Wa qariban anil ibaha, na kiko karibu na kwamba kitu kama hicho chafaa. Hiyo ndo maana ya karaha tanzihia. Kwa hivyo baadhi ya wanavyuoni wasema kwamba ni makruhu karaha tanzihia mwanamume kuvaa pete ya dhahabu ama kuvaa pambo la dhahabu. Sasa tuangalie hawa walosema kwamba wafaa ikiwa dhahabu ni kidogo, ama wanaosema kwamba ni makruhu karaha tanzihia. Wasema kwamba maswahaba wenyewe walikuwa wakivaa pete za dhahabu. Wasikize maswahaba gani hawa walikuwa wakivaa pete za dhahabu, na ni maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kwanza Saad ibn Abi Waqqas. Saad ibn Abi Waqqas kama tunavyomjua ni mmoja katika maswahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka siku hiyo Mtume yamuinua Saad ibn Abi Waqqas awaambia maswahaba, hadha khali falyurini mru'u khalahu, huyu mjombangu nitaka na mtu anioneshe mwenye mjomba kama huyu. Kwa hivyo wa kwanza Saad ibn Abi Waqqas alikuwa akivaa pete ya dhahabu. Wa pili Talha ibn Ubaidillah. Talha ibn Ubaidillah na ni moja katika maswahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye kwamba alikuwa ni ashahidu yamshi ala wajhi al-ardhi. Huyu alikuwa ni shahidi, amepewa bishara ya shahada na hali ya kuwa yuko katika dunia yatembea. Ndio katika ile hadithi ya Tirmidhi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, man sarrahu an yanzura ila shahidi yamshi ala wajhi al-ardh falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. Yule ambaye kwamba atakufurahia kumuona shahidi ambaye kwamba anatembea akiwa yuko hai, basi amwangalie Talha. Kwa hivyo wa kwanza Saad ibn Abi Waqqas, wa pili Talha ibn Ubaidillah, wa tatu Suhaib, wa nne Hudhaifa, wa tano ni Jabir ibn Samra, na wa sita ni Al-Barra ibn Azib. Hawa maswahaba sita walikuwa wakivaa pete ya dhahabu. Sasa sikiza kiswa cha Barra ibn Azib ambao ni hadithi iliyoko kwenye Musnad Ahmad na kwenye Sunanu Nisai. Barra ibn Azib yuhadithia, huyu ni katika masahaba wakubwa kama tulivyowatajia, ni katika wale sita ambao kwamba walikuwa wakivaa pete ya dhahabu. Yuhadithia Barra ibn Azib. Barra ibn Azib asema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo alikuwa akigawanya ghanima. Ghanima ni mali ambayo kwamba walokwenda vitani wakapigana wakapata yale mali. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo yagawanya ghanima kwa maswahaba, akagawanya kukabakia pete ya dhahabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainusha pete kama ile, akawauliza, hii nani atakaitukua hii? Yuainua mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam akiuteremsha, ainua mkono akiuteremsha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Barra ibn Azib, akamwambia njoo. Alipokuja Barra ibn Azib mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamvesha Barra ibn Azib, kisha akimwambia khudh ma kasaka Allahu wa rasuluhu. Mtume amwambia nini Barra ibn Azib? Amwambia khudh ma kasaka Allahu wa rasuluhu, chukua hii pete ambayo kwamba alokuvesha Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Bara ibn Azib akavaa pete kama hiyo ya dhahabu. Bara ibn Azib kama huyu aliishi muda mrefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, Mtume alikufa mwaka wa 11 min alhijra. Wakati wa kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama mwaka aliokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bara ibn Azib alikuwa na umri wa miaka 21. Bara ibn Azib aliishi muda mrefu, karibia miaka 80. Akiwa wakati wa uzee, yani miaka 50 huko, baadhi ya watu walikuwa wakimwambia, kwa nini umevaa pete ya dhahabu? Alikuwa haivui hiyo pete ya dhahabu. Watu walikuwa wakimuuliza, kwa nini wavaa pete ya dhahabu na wewe moja katika hadithi umesema kwamba Mtume amekataza watu wasivae pete za dhahabu. Bara ibn Azib akawajibu akawaambia, kaifa taamuruni an adha ma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ilbis ma kasaka Allahu wa rasuluhu. Bara ibn Azib akawaambia, vipi nyinyi mwaniamrisha nivue kitu ambacho kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ilbis, vaa, ma kasaka Allahu wa rasuluhu, kile alichokuvesha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fa Bara ibn Azib hapa amefahamu kwamba uharamu wa dhahabu sio kwamba ni haramu haramu, la, amefahamu ni uharamu kwa ila fulani, ima mtu ataghurika akiwa yavaa dhahabu, ama kwa Mtume aliharamisha kwa kipindi fulani basi, lakini sio kwamba amefahamu kwamba ni haramu haramu kabisa, la. Bara ibn Azib huyo ambia, vipi nivue kitu alichonivesha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo masala kama haya ni masala ikhtalafa alulama, wamekhtalifiana. Na hivi haya yote ninayozungumza sio kwamba ni yangu, la, yatoka akilini mwangu, la. Mimi kazi yangu ni kunukuu yaliyoko katika vitabu, na haya yote ukiangalia katika vitabu vya fiqhi utayapata. Fungua vitabu vya fiqhi ya Hanafi utayapata masala kama haya. Fungua kitabu kilichotolewa na Wizaratul Awqaf al-Masriya, ambayo kitabu chenyewe chaitwa Haqaiqul Islam fi Muwajahati Shubuhati al-Mushakkikin. Mara ya pili, kitabu kinachoitwa Haqaiqul Islam fi Muwajihati Ashubuhati al-Mushakkikin. Masala kama hawa wamezungumza ya kuvaa dhahabu na wakataja maswahaba. Kwa hivyo sio kwamba mambo yanatoka kwenye akili yangu, la, ni mambo yaliyoko kwenye vitabu na wanaviona wametofautiana masala kama haya. Kwa hivyo huna haki ya kusema kwamba Uislamu umeharamisha hili jambo, bali ikiwa ni jamhurul fuqaha, sema jamhurul fuqaha wameharamisha hili jambo. Ikiwa wamekubali chuo cha Abu Hanifa uvae dhahabu, mwanamume ameruhusiwa kuvaa dhahabu kidogo, sema chuo cha Abu Hanifa wameruhusu. Ikiwa ni baadhi ya fuqaha wanaosema ni makruhu, sema baadhi ya wanavyuoni sema ni makruhu, kwa sababu haya ni masala ya ikhtilaf, na ikhtilafu ni rahma kwetu sisi. Wa ila huna wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.